Pata fursa ya kwanza kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya usajili wa taasisi. Tumepata fursa ya pili kupitia Wizara ya Afya kwa ajili ya kwenda kwenye hospitali mbalimbali za rufaa, lakini pia tumepata fursa na ruhusa ya kwenda kupitia Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hii imeturuhusu kwenda zile hospitali zote kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya taifa. Haya ni machache katika yale ambayo pengine tungeweza kuielezea JAI kwa upana wake, lakini nina imani kwa uchache ambao umeusikiliza, basi jua wazi kwamba taasisi ya JAI inashirikiana bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuisaidia hii jamii iliyotatizika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda mahospitalini utakuta yuko mgonjwa ana siku mbili, siku tatu, ndugu hawamjui kama mgonjwa yuko pale. Sasa moja ya kazi za JAI ni kuhakikisha yanafanyika, pengine inakwenda ili mpaka umauti, huyu mtu anafariki, alafu pia ndugu hawafahamu kama ndugu yao yuko pale, lakini pia jamii, marafiki hawafahamu. Sasa nini kazi yetu? Ni kuhakikisha kwamba maiti hii kama imekosa ndugu kwa utaratibu tuliokubaliana na serikali itazikwa, na hasa ikiwa maiti ya Kiislamu tutaizika kwa utaratibu wetu wa Kiislamu. Ikiwa sio maiti ya Kiislamu tutawakabidhi wenzetu ambao wao watamzika kwa mujibu wa taratibu zao za kiimani. Kuisaidia jambo hili basi tutakuwa pamoja naye. Lakini pia kuna wakfu. Haya ni majengo ama vifaa mbalimbali ama viwanja ambavyo vinatolewa na watu kwa lengo la kutafuta radhi za Mola wetu mlezi. Mfano, juzi tu tulikuwa safarini kule mkoani Iringa, tulienda kupokea ekari 150. Takbir. Hizi ni ekari ambazo ziko tofauti tofauti. Ekari ambazo ziko kwa pamoja ni ekari 116. Mpaka wake wa magharibi umepakana na barabara. Lakini pia kuna ekari 1.5 yenyewe pia tena alitokea mtu alikuwa anahitaji alipe milioni 100, lakini mtoa wakfu akasema la, nimekusudia kuipa taasisi ya JAI kwa lengo la kusaidia umma ili watu waweze kunufaika na hilo, si vinginevyo. Kwa hiyo hekari hizi 150 ni sehemu ya wakfu kutoka katika maeneo mbalimbali. Lakini pia pamoja na mazuri kuna upana, kwa maana mpanuko wa kiutendaji wa kazi. Alhamdulillah, leo tunazungumza tuna takribani mikoa 26 tumeshaitembelea na tushafungua vituo vinafanya kazi. Vituo hivi vipo kote nchini, ukianzia kule maeneo ya kusini Lindi, Mtwara, lakini pia Ruvuma, Songea. Alhamdulillah kote tumeshafungua matawi. Ukienda huku upande wa kanda ya Ziwa tayari tuna kituo ambacho tumekifungua kwenye kanda ya Ziwa, ndani yake tumekusanya mikoa 8 ambayo itabeba kanda ya Ziwa. Lakini maeneo ya kati Dodoma, Singida, lakini pia kule Morogoro.
Na tumekuita leo makusudi kwa ajili ya mgeni wetu rasmi ambapo nitazungumza baadaye wasifu wake nje ya udiwani wake. Hatua inayofuata ni kumkaribisha ofisi ya mganga mkuu wa kituo chetu cha afya ambao tunafanya nao kazi muda wote wakati wote kwa ajili ya neno waliloliandaa kwa mgeni rasmi. Karibu sana.
Salamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wote wa JAI, waheshimiwa wanajai, waheshimiwa wafanyakazi wote wa idara ya afya. Napenda kusema kwamba kweli sisi kwa niaba ya mganga mkuu wa kituo cha afya tuna furaha kubwa sana kuwakaribisheni katika kituo chetu. Usemi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee. Karibuni sana Pugu, mjisikie mko nyumbani. Na kweli wanajai, sisi tunawapenda sana. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wanajai, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanahakikisha hakuna mgonjwa yeyote yule anayekufa njaa. Ambaye alijui hili atuulize sisi. Saa 12 kamili, 12 kasoro, Wanajai wameshatuletea chakula cha wazazi wajawazito waliojifungua usiku. Mama hawezi kupoteza uhai. Ni utaratibu wao waliojiwekea. Tunawapongeza sana. Wanajai wamekuwa kweli mstari wa mbele kuokoa kina mama katika kuchangia damu. Tunalijua, tunawaona na kila siku linafanyika. Hivyo basi sisi tunasema asanteni sana JAI kwa kujitoa kwenu kukubwa, makubwa, madogo. JAI hawajatuacha. Karibuni sana viongozi, lakini mimi naona nisiharibu kwa sababu mlivyotufanyia ni vikubwa mno. Hatujakosa damu kwa sababu wanajai hawapo. Tunakosa labda kuna tatizo jingine huko juu, lakini JAI kwa kweli wako na sisi. Kituo cha afya Pugu kina uhitaji mkubwa sana wa damu, na kitu ambacho tulikuwa tunashughulikia kiko nje ya JAI kwamba tupate pilot. Tukishapata pilot, wanajai watakuwa wanakuja kudoneti damu hapa, ambalo litatusaidia sana. Damu yetu itakuwa sisi tunajua tumepata damu kiasi fulani, hata tukiomba kule damu basi kinakuwa ni rahisi. Lakini mimi niseme tu kwa uchache, mganga mkuu amenituma niwaambie kwamba JAI msituchoke, sisi bado ni wahitaji. Wajawazito bila damu kazi haiendi. Kuna kutokwa damu kwingi sana. Vifo vya kina mama wajawazito asilimia kubwa ni kutokwa damu. Kwa hiyo karibuni sana, msituchoke. Mheshimiwa Diwani, sisi tunakushukuru kwa kututembelea. Asante sana. Asalamu alaikum.
Tunashukuru sana sana kwa nasaha nzuri iliyosheheni sifa, lakini wanajai sifa hizi zisiturudishe nyuma, tuendelee kuboresha zaidi na zaidi. Tunakushukuru sana sana. Tunaomba utufikishie taarifa kwa mganga mkuu, mganga mfawidhi kwamba tuko pamoja. Na sisi tunashukuru mgeni rasmi kabla hajafika amili kwamba tumekuwa mengi tumejifunza kutoka kwao pamoja na elimu. Huo ndio urithi mkubwa tumeupata kwenye kituo chetu cha afya Pugu. Elimu tumeipata kubwa sana. Kila mmoja hapa mwanajai ni daktari wa kujitegemea. Tunashukuru sana. Basi baada ya haya sasa ni wakati wa kuweza kumkaribisha mgeni wetu rasmi ili kuweza kuyapokea yale machache ambaye aliyokuja nayo. Leo imekuwa tofauti kidogo. Baada ya hapo atakuja amiri kuzungumzia katika neno la shukrani na mengine ambayo atakayekuwa amekuja nayo. Karibu sana mgeni rasmi.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nishukuru uongozi wa JAI kutoka taifa na viongozi wote wa JAI ambao mko hapa, baba zangu, mama zangu, wakubwa, shikamooni. Nimshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo kukutana katika tendo hili la huruma. Hili ni tendo la huruma, kuchangia damu, kuokoa maisha ya wenzetu ambao wanapatwa na changamoto mbalimbali. Nimemsikia kiongozi wetu taifa ameongea mengi sana, na kiukweli ulichokisema si uongo. Mtu asipopatwa na shida hawezi kujua nini maana ya JAI au nini maana ya uchangiaji damu. Lakini likisha kufika kwako, kwa ndugu yako, ndo utajua nini umuhimu. Ambapo tunavyofanya harambee, tunavyopiga taarifa kwamba siku fulani kuna uchangiaji damu, ndo siku hiyo mtu atakumbuka, kumbe ndo maana wanapitaga na matangazo kuomba damu kuchangia. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa sana, na JAI wanafanya kazi. Mimi nawafahamu vizuri sana.
Na siwafahamu kwenye kituo hiki tu, maeneo mengi ya mahospitalini tukienda tunakutana na JAI. Hapa juzi juzi tu na mimi nimetoka kumpoteza mtoto wangu, mtoto wa marehemu dada yangu, kwa tatizo la kansa Muhimbili. Lakini JAI tumekutana nao mle kwenye maodi wakifanya kazi. Ukienda kule Ocean Road unakutana nao. Hakuna mgonjwa anayelala njaa, hakuna mgonjwa anayepata shida ya damu. Yaani wanajitoa kuchangia, wanahakikisha wagonjwa wasiokuwa na ndugu wanapata chakula. Asubuhi tu wanapita na chupa zao za uji, wanahangaika na wagonjwa. Kwa kweli Mungu awakumbuke katika maisha yenu ya hapa duniani na ahera awafanyie wepesi, kwa sababu mnajitoa kwa dhati, kwa moyo wa upendo. Yaani hata Mungu anaona mnapambana kuokoa maisha ya mtu mwingine. Jana leo nimeona ajali, watu 10 na ngapi wamekufa huko, lakini majeruhi wote wanategemea damu hii. Yaani ndio kitu wanachokitegemea, damu. Kama alivyosema hapa, wagonjwa wa kansa wanahitaji damu. Tatizo lile ni kila siku unaishiwa damu. Wako wa sickle cell wanaishiwa damu. Kwa wajawazito kama daktari alivyosema, wote tunawategemea nyinyi. Tunapata shida kubwa ya damu, maana kituo hiki kina wagonjwa wengi mno. Wamama wajawazito na watoto wamefurika katika kituo cha afya, mpaka wodi ya wagonjwa wanaume imeondolewa. Uongo dokta? Kwa sababu ya wingi wa mama ya wagonjwa wanawake kuja kujifungua, wagonjwa wajawazito. Umeona? Lakini tunawashukuru, yani mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea Mwenyezi Mungu. Nawapenda sana JAI kwa moyo wenu wa upendo, moyo wa kujitolea. Na Mungu atawalipa, hata waacha. Lakini nimesikia changamoto kama alizoongea, na mimi ostazi hapa nitakutana naye na mimi nitakuja kufanya kitu Januari, lakini manake hapa kuna changamoto na mimi nazipitia pitia sasa hivi. Bado tuna mgonjwa tunauguliwa na mtoto wa marehemu dada yangu, naye anatakiwa kupandikiza figo. Ni hela nyingi zinatakiwa, karibu milioni 30. Kwa hiyo Januari nitajitahidi, nitatoa unga kilo 100. Nitaleta gunia ya unga kilo 100. Safari hii sijalima. Mvua zimenizingua. Kwa hiyo nitatoa unga, gunia la unga kilo 100, nitamkabidhi liweze kusaidia wenzetu ambao wagonjwa wasiokuwa na familia. Lakini pia niongelee kidogo kuhusu kituo chetu cha afya jamani, JAI. Kama nilivyosema, kituo chetu kina wagonjwa wengi, wodi ya wanaume haipo. Lakini kwa kupitia Mheshimiwa Rais na mbunge wetu wa jimbo la Ukonga tumepewa bilioni 7 kwa ajili ya kujenga hospitali ya kanda, na katika wilaya ya Ilala imepewa bilioni 15. Kila jimbo ijenge hospitali ya kanda. Kwa hiyo katika jimbo la Ukonga, Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana, ameichagua kituo chetu cha afya cha Pugu kujengewa hospitali ya kanda. Itakuwa na ghorofa 8. Hivyo tutaondoa changamoto zote, wa baba, watoto, kila mgonjwa odi zitakuwepo. Mnakumbuka tulivyojenga pale X-ray, tulipewa miradi miwili ya chumba cha X-ray na mochwari. Kutokana na ufinyu wa eneo, mochwari ilipelekwa Chanika. Lakini tukipata hospitali yetu mpya, kila kitu kitakuwepo. Na pale kwenye chumba chetu cha X-ray sasa hivi tumeshaletewa X-ray inafanya kazi. Mnajua X-ray mpya kabisa imeletwa pale ya kisasa. Tumeinunua kwa milioni 200. Unafanyiwa mpaka X-ray ya kichwa pale. Una uwezo wa kutumiwa kwenye simu yako. Iko hapa. Na ultrasound mpya kabisa imenunuliwa kwa milioni 70.
Inafanya kazi hapo. Ambulensi mpya mmeiona ile pale, imenunuliwa milioni 200, ni ambulensi ya kituo chetu cha afya. Lakini mheshimiwa mbunge alileta vifaa tiba vya milioni 100 hapa. Haitoshi, tunakuja kuongezea na hospitali yenye thamani ya bilioni 8. Nani kama Mama Samia? Nani kama Jerry Silaa? Haya yote yanafanywa kwa mapenzi na utashi wa kutambua. Mheshimiwa Rais ametambua wanawake ni wengi wenye uhitaji katika mahospitali, wanawake na watoto, na ndio maana ameona katika kituo chetu cha Pugu tuje kuondoa changamoto hiyo. Ukipita Jumatatu hapo unaona wagonjwa ni wengi, eneo la watoto, kliniki ya watoto kumejaa. Kwa hiyo ile changamoto yote inaenda kuisha, kila kitu kitapatikana hapa. Hospitali sio masiara, ukijengewa hospitali ya ghorofa 8 sio lele mama. Yaani Pugu itang'aa sana. Si mmenielewa mama zangu? Lakini pia mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana naye tumejenga lami pale katika soko letu la Kigogo Fresh. Mmepaona palikuwa na changamoto kubwa sana pale. Maji yanajaa, magari yanashindwa kwenda. Sasa hivi tumewekewa kipande kile kimewekwa lami. Lakini kwenye stendi kule ya magari yanayoenda shamba nako bado madimbwi yako mengi. Juzi walikuja watu wa TAMISEMI kuja kuangalia stendi yetu, kuiboresha stendi. Na walivyokuwa wanakagua masoko, soko letu limepitishwa kutokana na wingi wa watu. Yaani soko limekuwa, kwa hiyo nayo imechaguliwa pale sokoni tutajengewa stendi ya kisasa kabisa, mfano wa stendi mpya ya Kinyerezi. Lakini mmeona tulijenga shedi kwa ajili ya wafanyabiashara pale, shedi mbili na machinjio ya kuku ya kisasa. Ilikuwa ukienda pale kuchinja kuku ilikuwa ni mtihani, unanunua kuku tu ufanyeje? Maeneo yalikuwa sio rafiki. Kwa tumejenga shedi mbili, tumejenga machinjio ya kuku ya kisasa, zimegharimu milioni 267. Na bado tunaendelea na maboresho pale. Tumejengewa vyoo vya kisasa na World Bank. Na hata huu mradi wa stendi ni hiyo hiyo Benki ya Dunia ndio inakuja kujenga. Lakini tumejenga pia lami hapa Pugu Majoi, mmeiona mita 700. Kipande kilichobaki kutoka pale kwenda Majoi mpaka Msongola kimeingia kwenye mradi wa DMDP. Kwa hiyo tutajengewa lami kulikoishia mpaka inakoendelea. Ni juhudi za mheshimiwa mbunge wetu. Lakini kuna barabara ya St. Francis hii inayoenda makaburi ya RC. Mmeona tumeanza nayo kuweka kipande cha lami, lakini nayo itaendelea. Lakini kuna shule zetu tumeongeza kuboresha madarasa. Shule ya Bombani hapa tumejenga madarasa 4 na vyoo 10 na tumechimba kisima cha maji. Tulitafuta wafadhili, tumejenga shule zetu zote za primary visima vya maji, tunawashukuru. Lakini kwenye shule yetu hii hapa ya Kajiungeni tumejenga darasa moja maalumu na matundu matatu ya choo maalum, kwa sababu kuna wanafunzi ambao maalum wenye utindio wa ubongo. Kwa hiyo tumewajengea, tumewawekea mazingira rafiki. Vimegharimu karibu milioni 27 na laki 4. Lakini kwenye shule ya msingi Kigogo Fresh A tumejenga madarasa mawili na matundu ya vyoo 20. Na tumejenga shule mpya kabisa Kigogo Fresh B juu kule Mizengo Pinda. Na imefanya vizuri katika shule zote za primary, mtihani wa darasa la 4 imeongoza. Lakini kwenye shule ya msingi Kinyamwezi mpya pia tumejenga madarasa mawili. Sekondari Kinyamwezi tumejenga madarasa 14 kwenye pesa za Uviko 19. Tulipewa milioni 280 na yameisha, wanafunzi wanasoma. Na sasa hivi tunamalizia madarasa mengine mawili na matundu ya vyoo 8 yanaishia ukingoni. Sekondari ya Pugu tumejenga bweni moja lenye gharama ya milioni 120 nalo liko ukingoni.
Na mambo mengine mengi yamefanywa na serikali yetu. Masuala ya maji wenyewe mmeona serikali imejitahidi sana kusambaza maji kwa wananchi wake. Swala la umeme pia tumepambana, serikali imejitahidi sana kupunguza changamoto ya umeme kwa wananchi. Na yako mambo mengine yameendelea. Kuhusu dampo tumelifanyia ukarabati, tunajitahidi kupuliza dawa na moto unapolipuka tunajitahidi kuzima, kuondoa kero ya wananchi, japo bado ni kero. Lakini yako maeneo ambayo yanahitaji vivuko, mfano kama Mji Mpya huku wananchi wa kule tumewashirikisha wananchi, wamechangia maendeleo na sisi tumechangia, tumejenga kivuko kikubwa sana, bado tunaendelea, tuko mwishoni. Wananchi wamechanga zaidi ya milioni 11 na mkurugenzi alituletea lori 5 za mawe. Lakini kipo kivuko kingine darajani kule Kigogo Fresh A pia tunachangia. Kiko kivuko kule Kimani darajani tumechangia, nilipeleka karavati 2. Kiko kivuko karavati pale za Dunda niliwahi kuchangia, lakini bado changamoto iko pale. Na hapa juzi wamenipa barua kule Kaburi Moja msikitini pale, wameomba tuchangie kivuko, nacho nitakichangia. Kwa hiyo yako mambo mengi serikali imefanya kupitia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia mbunge wetu wa jimbo la Ukonga Jerry Silaa. Mama zangu, zimebaki siku chache tu tunaingia 2025. Ni mwaka wa uchaguzi. Nawaomba sana baba zangu na mama zangu, haya niliyoyasema yote ni jitihada ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Naomba tumuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kuongoza tena kwa miaka 5. Nani kama mama? Nani kama mama? Nawaomba sana. Lakini tunaye mbunge wetu Jerry William Silaa. Mmeona Mheshimiwa Rais amemwamini mpaka amempa wizara. Alikuwa wizara ya ardhi, mliona jinsi alivyofanya kazi vizuri sana. Nchi nzima walikuwa wamefurahia utendaji wake, lakini akaona ampeleke kwenye wizara nyingine kutokana na jinsi ya uchapaji kazi wake. Amepelekwa kwenye wizara hizo na mnaona jinsi anavyofanya kazi mheshimiwa mbunge wetu. Kwa hiyo nawaomba, kama Mheshimiwa Rais amemwamini, na sisi wana Ukonga tumuunge mkono kwa 100%. Haya yote tuliyoyafanya nimewaambia ni juhudi za mbunge wetu. Katika pesa nilizozisema zilizotolewa zilikuwa zinagusa majimbo matatu. Kwa hiyo angekuwa na uwezo hata hizo pesa kuzipeleka Majoi au Kivule au Chanika au Gongo la Mboto kwenye kata yake, lakini amezileta katika kata yetu ya Pugu. Kwa hiyo nawaomba wanapugu tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge wetu Jerry William Silaa. Mwaka wa uchaguzi tumchague kwa kura nyingi. Jerry anafanya kazi, anatosha na chenji inabaki. Mama zangu, baba zangu, baada ya kusema hayo, na mimi niseme mnikumbuke. Mungu akiniweka hai na mimi nitakuwa katika mfumo huo huo. Asanteni sana.
Sheikh Sadi, Mheshimiwa Sheikh Ahmed Mas, mlezi wetu wa kituo cha JAI Pugu, ndugu daktari wa kituo, mwakilishi wa mganga mfawidhi, wageni waalikwa na wachangiaji damu wote, bila kuacha kuwakumbuka wanajai wote ambao tumejitokeza tokea mwanzo wa hili zoezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambavyo anaendelea kutuhifadhi na kutukutanisha katika tukio muhimu, tukio la huruma kama ambavyo amesema mgeni wetu rasmi. Kabla ya shukrani, nachukua nafasi hii kuwashukuru, kukushukuru wewe mgeni rasmi kwamba sadaka yako tuliipokea kilo za mahindi 100.
Na kadhalika vile ambavyo unaendelea kushirikiana na sisi katika majambo yetu ambayo tunaendelea nayo hapa kama taasisi ya JAI Pugu. Hakika taasisi ya JAI Pugu kiufupi ni kwamba ilijiunga na JAI, yani manake JAI Taifa wao unaona wameshaanza na wakatusajili sisi rasmi na kututambua kama tawi lao mwaka 2018. Na tulipokea JAI aliyakuwa katika mazingira ambayo sio rafiki sana, ni kwa sababu ile utayari wetu tukawa tunawiwa sana kuona tunawezaje kuifikia jamii. Tunaona namna ambavyo ndugu zetu wakipelekwa hospitali wanahangaika sana kutokana na huduma mbalimbali. Tukasema kwamba tutafute namna ya kuungana wenzetu JAI Taifa tuweze kufanya hizi huduma kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo JAI Pugu inahudumia kata mbili. Inahudumia kata ya Pugu Station na kata ya Pugu ambayo ndio ya kwako. Lakini tupo ndani ya kata yako. Kwa hiyo tunashukuru sana unavyoendelea kutupa ushirikiano. Na sisi pia tunaahidi kwamba tutaendelea kukupa ushirikiano sana sana sana. Na JAI Pugu tuko masaa 24, Mheshimiwa mgeni rasmi. Vyovyote vile ukihitaji kututumia kwa namna moja au nyingine, basi wewe tupigie, sisi tutakukimbilia. Kwa hiyo baada ya shukrani hizo kwa mgeni rasmi, naendelea kuwashukuru wale wote ambao tunaendelea kutolea damu kwa hiari. Tunaendelea kuwashukuru viongozi wa hospitali kwa ushirikiano mkubwa sana, namna ambapo mnatupa ushirikiano, na sisi tunawaahidi uongozi wa hospitali tunaendelea kuwapa ushirikiano wenu, ushirikiano wetu katika huduma. Sisi tunajiambia kama JAI Pugu kwamba huduma yetu zisiharibu utaratibu wa hospitali. Kwa hiyo tunakuwa makini tukiwa tunajua kwamba tu katika mazingira ya hospitali kuchukua miongozo mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama JAI Pugu tutaendelea kujifunza kwenu, na nyinyi pia msituchoke, tutawakimbilia pale ambapo tutakuwa tunahitaji miongozo mbalimbali. Tuko tayari mtakapokuwa mmetupa miongozo kuitekeleza miongozo kuhakikisha tusiharibu utaratibu wa hospitali. Halikadhalika ninawashukuru wanajai wote kwa namna ambavyo tumeanza mchakato tokea 2018 tunashirikiana pamoja mpaka sasa hivi. Mgeni rasmi, wanajai ambao wamesajiliwa ni wanajai zaidi ya 90. Lakini kama ambavyo kila siku unakuwa unatuambia kwamba wakina mama ni wengi sana. Yaani unakuwa unatuambia huu ujumbe wa wanaume tujue hivyo. Wakina JAI wakina mama ni zaidi ya 70. Kwa hiyo unaona kwamba mimi kama kiongozi wa taasisi hii ninaongoza wakina mama wengi kuliko wakina baba, lakini wakina baba wanatusupport sana kwenye fedha. Kwa hiyo pengine tusipowaona hapa wakina baba wako wanashughulika kule kutafuta chochote kama sehemu ya uchumi wa taasisi. Kwa hiyo nawapongeza sana wanajai kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana. Halikadhalika mwisho kabisa nawashukuru Damu Salama na hizi satellite zetu, satellite ya Chanika, kwa maana tunapokuwa tunawakimbilia kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu wanatupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kutokana na muda wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi tunashukuru. Baada ya neno la shukrani la amiri wetu wa kituo,